Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna jambo ambalo ningetamani ujifunze. Kwanza nikwambie, kama ulivyo utaratibu wangu, siku ukifanya jambo baya nitakukosoa, kwa sababu rafiki wa kweli kama ilivyoandikwa katika Mithali 27 mstari wa 17 kwamba chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Halikadhalika kama ilivyo hiyo, ni kwamba mtu anayempenda rafiki yake kabisa ni mtu ambaye akiona kosa ataongea waziwazi, wala si kwa mafumbo. Anayependa. Lakini mnafiki ndiye ambaye ataongea kwa mafumbo mafumbo. Lakini mimi utakapofanya jambo jema nitakwambia hili ni jema hadharani. Utakaposema baya nitakwambia ni baya hadharani. Lakini vyote nakuwa nimelenga kukupush uendelee mbele na mbele unakokwenda, usiumie, lakini pia watu wengine wajifunze kutenda kama unavyotenda. Nimesimama hapa mbele kwa sababu mimi sio mtu wa kuvijua sana vitu hivi, na wala sioni shida kutokuvijua, sababu Biblia imetaka nimjue sana Mungu, nijue sana wema. Yaani mimi kitu ninachojifunza duniani, ninachotafuta kukijua ni kujua namna mbalimbali za kutenda wema, sio kujua namna mbalimbali za mimi nipate nini duniani. Mimi natafuta kujua namna mbalimbali za kutenda wema. Yaani kama kuna akiba ninayotaka kuja kuiacha duniani, nafikiria kuja kuacha akiba ya kutenda mema kwa watu wengi zaidi na kwa namna nyingi zaidi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo sivijui mimi, swala la magari, gari gani limekuja, lina nini, linafanya nini, ni vitu ambavyo sivijui. Masuala ya mavazi, ni mavazi gani yamekuja, sivijui. Masuala ya nyumba, ni nyumba gani zinajengwaje, mimi sivijui. Lakini nimejuaje ama tumefikaje kuwa na gari kama hii? Najua kuna nyingine mliona, lakini wewe baki na maelezo haya yanayotoa kwenye hii. Tumewezaje kuwa na gari kama hii? Tumepata gari kama hii. Kijumla tumeinunua gari kama hii. Ni kwamba wakati inakuja kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kununua gari hii, hapa nilipo niko Dar es Salaam, kiangalia palipo lipo jengo letu la kanisa Kigamboni, ndipo lipo jengo letu la kanisa Kigamboni Geza Ulole. Kiangalia mbali kule ni bahari pale, kiangalia mbali pale ni bahari. Kwa hiyo hapa nilipo tuko nyumbani kwetu Dar es Salaam Kigamboni, mahali lilipo tawi letu la kikosi kazi. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuja, kuna ramani ambayo katika vya kuonaona kuna gari ambayo tulikuwa tumetazamia, kwa sababu tumetaka kuwa na gari ambayo itakuwa inasaidia kidogo masuala yanayohusu neno la Mungu na injili tulionayo. Kwa nakuja tuitarget kitu kingine kabisa. Tulipofika Uyole, kwa sababu sasa tukawa najua kwa uwezo tulionao hatuwezi tukaja na gari nyingine tukaja kurudi nazo zote mbili, na ilionekana dhahiri kwamba kwa vyote vile lazima tutakapokuwa tunarudi tutarudi na gari. Tulipofika Uyole tulichelewa kufanya maamuzi ya kutoka kule, kwa ikawa tutoke jioni tufike mapema asubuhi tufanye na hatimaye turudi. Lakini tulipofika Uyole pakawa na magari ambayo kwa vyote vile kufika asingefika mapema asubuhi. Lakini vijana walioko pale wakasema kuna mchungaji kakodi gari anakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya usalama, na ukizingatia kama mimi Mbarikiwa ni mtu ambaye nimekwaza watu wengi zaidi duniani kwa sababu ya kuwaharibia ulaji wao. Na mimi kuna wakati mwingi ambao nikipata upenyo Huwa nisingependa kujichanganya kwa sababu kunakuwa na vitu vingi ambavyo inaweza ikaleta madhara, lakini kwa si wengine tuishajifia, na vikiwepo tunavitumia kwa heshima, lakini visipokuwepo tunaishi maisha ya kawaida tu kwa sababu hatuna hatia moyoni. Kwa najua pia na watu mbalimbali wanaishi hivyo, vikiwepo watavitumia, visipokuwepo wanaishi kwa namna ya kawaida kabisa. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu waliponiambia kwamba kakodisha, nikasema kama ni mtu wa Mungu kwa vyote vile atanifahamu, kwa vyote vile atanifahamu kwamba Mbarikiwa ni mtu wa aina gani, kwa sababu magari yaliyokuwepo yalikuwa kidogo yana mazingira magumu sana. Nilivyofungua tu gari kuona, nikaona ni mtu wa Mungu ambaye wakati fulani, si mara moja si mara mbili, wakati mwingine kwa kuweka picha yake ya wazi kabisa, lakini wakati mwingine kwa namna mbalimbali, mpaka yeye alinikumbuka kwa moja ya kitu ambacho nishawahi kuweka vizuri. Kaona ni mtu ambaye nishawahi kumuonya na kusema hili jambo ni baya kwa watu wa Mungu, yaani mziki wa kidunia kuucheza kanisani ni kufuru. Nikaweka mfano kwamba ni kama Musa, ni kama Paulo alivyomwambia yule mganga kwamba anasema hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri kwa jina la Mungu, wasikilizeni. Paulo akasema wewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Kaambia mziki wa dunia ama wa makahaba wa wahuni, sio maneno yao wanayoyatamka, ni roho iliyo ndani yao ndio inayoharibu roho za watu. Sema hata hivi vinavyoitwa viimbaji vya kiinjili, vihuni vihuni hivi vinavaa kimalaya, vinaishi kizinzi kizinzi, mnavileta kanisani na vinaimba wimbo jitakaseni, nendeni mbinguni, jitakaseni, twendeni mbinguni. Chenyewe ni kihuni, kimejiremba kama kijini, kinavaa kama kipepo, kinacheza kama kijini, kinaruka moto kuzimu. Sisi tunachoangalia maneno yake. Kinachobadilisha mtu sio maneno, ni roho iliyo ndani ya mtu. Yeye kama akashindwa kujitakasa na kutembea katika njia anazowaambia watu, wewe jua kitakachowaambukia hicho kikanisa chenu ni roho iliyo ndani yake. Ndio maana mnaona vikanisa vina tabia chafu chafu. Viimbaji mnavyoviita vya injili mnavyovialika kuja kuimba ndio vinavyoleta hiyo roho chafu. Sababu kilichoshindwa kitakwambiaje utashinda? Kihuni huni tunasikia huko kilikuwa kinatembea na bosi wake, huko kinatembea na nani yule, kinasema nipakatie nipakatie. Mnaviita, ndio maana mna vitu vizinzi kweli kweli. Lakini kwa vyovyote vile nijaribu kumweka sawa, na kwa kipande kikubwa wahubiri, wanasiasa, watu wa mbalimbali ambao nimewahi kuwapongeza ama kuwa challenge ama kuwakosoa kwa namna moja nyingine, huwa nafahamu katika mwanadamu anayejua yuko fair, ni mtu wa Mungu, hana hila, ni mtu wa kweli. Mimi nafahamu mimi ni miongoni mwa wanadamu hao duniani. Kwa hiyo nikimkosoa basi yoyote yule tu anatulia, anajua kwa huyu aliyenikosoa ni haki. Lakini kwa nini nampongeza sasa baada ya kumkosoa? Kwa sababu alichokifanya nimewahi kukitafuta kwa watu niliowahi kuwapongeza na kuwataja kwa wema, kana kwamba hawa ndio watu wa Mungu, hawa ndio watu wazuri, hawa ni yani, hawa mimi mbarikiwa na waelewa. Ila ilipofika kwenye eneo kama la wao watende wema fulani ili mimi nivuke mahali fulani, hawakutoa ushirikiano, hawakutoa ushirikiano, hawakutoa ushirikiano, na walionyesha kama wanijui kabisa. Lakini huyu ambaye pengine kwa sehemu kubwa mifumo yao ya yale wanayofanya imekuwa ni mifumo ambayo mimi nimekuwa ila ninachopongeza ni kwamba Niliona roho ya uungu na umungu na uokovu kwa ndani, ingawa mimi nafahamu kwa sehemu kubwa hawa watu wote wanaotajataja Mungu kwa namna yoyote, wanaotajataja Mungu kwa namna ya uongo na kustawi na kufanikiwa, huwa najuaga wana ukweli wanaoujua. Unajua, unaweza ukaukimbia ukweli, ukaukwepa ukweli ikiwa unaujua, lakini kama haujui sio rahisi sana. Kwa hiyo, lakini nafahamu wana ukweli wanaojua, wana roho ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo niliona uungu sana, niliona uungu, niliona roho ya kiungu, lakini mwisho wa siku kuna fundisho ambayo nataka nimfundishe mtu kupitia klipu hii, ni kwamba kutenda wema hakujalishi jana ulitenda mabaya kiasi gani. Ukitenda wema ndio binadamu. Mwanadamu ni mtu ambaye una uungu ndani yako. Kwa hiyo yule mtu wa Mungu kafika akanikumbuka, akasema, wewe jamaa, wewe mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye tupikia kwenye nyimbo fulani hii ya corona hii. Wewe ndio uliyeimba ya corona hii. Mwingine hakutaka kuzungumza, lakini kabla okay, acha nayo. Mimi nataka kufika Dar es Salaam, na gari nataka kuchukua. Kaniambia, hilo tu. Kuna nani? Twende. Nikasema kuna roho ya uungu ndani yake, kuna roho ya uungu ndani yake, kuna roho ya kutenda wema. Fundisho ninayotaka kufundisha hapa ni kwamba hata kama kuna mtu mpendi, hata kama kuna mtu anakuudhi, lakini mahali pa kumtendea mema, mahali pa kumtendea mema, we mtendee mema, alafu mwachane akaendelee huko, akakuudhi huko, kwa sababu hata Mungu hutunyeshea mvua wema na waovu, si kwamba tunamfurahisha, ila anaona tu ni watu wangu, acha niwatendee mema, pengine mbele watajua wema wangu na kwa mambo mengine. Kwa hiyo binadamu ni kwamba mtu ukimkuta kwenye eneo ambalo kabana, usianze kukumbuka mabaya. Niliona roho ya kimungu kwa mtu wa Mungu huyu. Niliona roho ya kimungu akija kuruhusu nitaje moja kwa moja. Najua sehemu kubwa wengi wafuatiliaji wangu wanaweza kufahamu, lakini sitaki kutaja jina lake moja kwa moja, lakini najua kwa sababu nataja kwa sifa njema, wakati fulani anasema, pasa ungetaja tu. Lakini sasa acha ni weke hivi. Ila niliona ile akasema twende, ikabidi tuanze safari ya kuja Dar es Salaam. Tukiwa kwa njia alikodi gari kama hii. Tukiwa barabarani tunakuja, na tukaanza kuona mbona gari ni kama inakaa vizuri barabarani, imekaa kifamilia. Unajua Kikosi Kazi sisi mfumo sio wa mchungaji tu peke yake, pengine akae kwenye gari bora zuri. Sisi mfumo wetu ni mfumo wa wote, ingewezekana tuwe na basi, tuwe tunasafiri pamoja kila mahali, kwa sababu sisi ni familia zaidi ya familia tulizotokea za wazazi wetu. Kwa hiyo tuliona imekaa kifamilia familia na siti za kifamilia, hata kama hata pakipanda wote, afu imekaa tu vizuri. Tukiwa na jana Robati mke wangu wote, kumbe tunagunaguna tu kandani kwamba kama uwezo wetu utakuwa uko vizuri, basi inaweza tukapitia pia na hii. Kumbe ile ikawa ni njia ya Mungu, ikawa njia ya Mungu kupata ufunuo, kupata ramani kamili ya nini twaweza tukakifanya. Na ni kweli tulipofika, tunaamini kufanya hiki tulichokifanya ni kitu ambacho kitafiti, kwa sababu sisi ni watu wa kuhubiri, lakini hii kitu ni ya kubonyeza, ni ya kubonyeza. Ukiangalia hapa ni ya kubonyeza, lakini kuna vitu hapa, kuna vitu hapa ambavyo basi utakapokuwa kwenye shughuli za injili, kuna vitu hapa ambavyo utakuwa naweza tu mahali fulani napiga gombo, napiga gombo, na wakati ambapo ndani humu kuna shughuli za kifamilia, Shughuli, kuna viti vya kifamilia nzuri kabisa. Si naamini hata kama si kwa ubora sawa na jina la Mbarikiwa lilivyo. Inawezekana jina la Mbarikiwa kubwa, lakini mimi siishi sawa na ukubwa wa jina. Mimi naishi sawa na ramani niliyotakiwa kuishi nayo duniani. Inawezekana kwa ukubwa wa jina la Mbarikiwa, vitu gani hivyo? Mimi sichukui, sinunui kitu chenye ukubwa sawa na mimi. Nanunua, napata kitu ninachokiweza. Nanunua kitu ninachokiweza na kinachoweza kufiti na kufaa kwa mengi. Sio tu pengine unanunua gari ambayo ni ya kupanda wewe na mke wako, unahisi ndo kuwa salama. Yaani uamini mpaka washirika wako ambao wakati mwingine anaweza kawa ndio waliohusika kununua hata hiyo gari, lakini bado usingetaka wapande wachafu, sio wa hadhi, sio wa hadhi yako. Yaani vinavyokufanya uwe na hadhi ya juu vyenyewe hadhi au hauamini vinatakiwa viwe na hadhi kama ya kwako. Sasa sio hadhi ya Mbarikiwa, lakini mimi naona ni sawa, jambo jema kwa tulipofika hapa. Asante Mungu, asante Yesu sana kwa kutusaidia, na tunaamini ipo kwa ajili tu ya kumwonyesha shetani tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sio haya tu tuliyoyaweza hapa, sio haya tu, tunakwenda kwa mambo mengine makubwa zaidi. Na bila shaka mwanadamu hayo yote aliye mahali popote duniani anapoona step yetu, ni kweli tunakwenda kidogo kidogo, lakini step ya kikosi kazi lazima imuumbishe kwamba hawa inawezekana kweli kabisa, kwa sababu hatuendi kwa ukakasi wowote, tunakwenda kwa namna yenye nidhamu na hadhari kubwa. Tusitende kosa, tusipate kwa pupa tuite ndo baraka za Bwana, lakini tuna move, tunakwenda taratibu kutoka imani hata imani, kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu. Bila shaka yoyote najua kwa hawa inaweza kikawa kizazi chenye mshindo zaidi kuwahi kuwapo, ama kwa vizazi kadhaa vilivyowahi kupita. Wakati haunitoshi, niwaambie tu, jifunze kutenda mema kwa mtu ambaye hata kama alikuumiza, alikukwaza, lakini mahali unapomkuta huyu mtu wa Mungu alikodi gari kama hii yote, alikuwa anataka, alikuwa na msaidizi wake tu, kwa alikuwa anataka wanalala hapa kiti cha mbele, wanalala kiti cha nyuma, lakini baadaye tukaingia sisi watatu, akakosa uhuru aliyotaka kuwa nao, lakini kaniheshimu. Na hata nilipokuwa nashuka nikaaga naye nikasema, mimi ni Mbarikiwa yule yule, asante kwa utumishi wako, asante, lakini nakuahidi vile vile ukifanya jema nitakupongeza, ukifanya baya nitakukosoa. Mimi ni yule yule. Kacheka, akafurahi na akamwomba Mungu kwa kumshukuru, sababu tumesafiri pamoja, tumekuwa pamoja, na kuombea neema ya Mungu huko tuendako. Kwa Mungu akubariki sana mtu wa Mungu uliyesikiliza. Pengine kuna jambo umejifunza. Tende mema, wanadamu tupo kwa ajili ya kutenda mema. Tenda mema, tende mema hata aliyekukwaza. Tende mema hata aliyekukwaza, mtendee mema. Tenda mema, weka akiba ya mema, weka akiba ya mema. Niwaambie tu kwa mtakaosikiliza, Jumapili hii nimepata huruma, na nadhani mtasikiliza pia jumbe zingine na matangazo mengine. Pata huruma ya watu naotumia miwani. Nataka kuwa na ibada maalum. Nataka kuwa na ibada maalum pale kanisani, lakini hata kwenye matawi yetu wote nimesema wajitahidi wakazungumzie njia iliyofanya sisi wote waliokuwa wanatumia miwani waache kutumia miwani ama wapone macho kabisa. Tumetaka wote waliokuwa wanatumia miwani kwanza watoe ushuhuda, wameanza kuumwa macho tangu wakati gani, halafu walitumia njia gani kupata suluhisho, kwa sababu sisi kanisani karibu 100% watu zaidi ya 50 Waliokuja wanatumia miwani waliacha kutumia miwani, wamepona macho kabisa na wana uwezo wa kuona zaidi ya walivyokuwa naona. Nimeona tuna ushuhuda wa mambo mengi. Tuna ushuhuda wa mambo mengi. Tuna ushuhuda wa mambo mengi, lakini huruma ya kwanza imeanza kwa wanaotumia miwani. Sisi hatutakuahidi kwamba tutakuombea tu, ukifika na kuombea nenda kaendelee na uzinzi wako na umaraya wako na rushwa yako na ubaya wa moyo wako. Lakini pia tukwambie ukija tutakutafutia njia. Njoo kanisani. Njoo kanisani hapa, saligi hapa hapa, hapana. Nataka tu kukupa njia. Hawa watu zaidi ya 50 wamewezaje wote hawatumii miwani tena? Wanaishi vizuri, vichwa viwaumi tena, mishipa iwaumi tena. Bila shaka itakusaidia sana. Kwa hiyo katakuwepo kipindi maalum kwa ajili yenu. Sisi ibada zetu tunatoka asubuhi mpaka usiku. Ili sasa tuwapate vizuri, na kwa kuwa mna minjaa, mnataka kwenda kula, mnataka kwenda kuangalia mipira, mnataka kwenda kuangalia filamu, basi kwa kipindi kenu tutakachoweka maalum kabisa, pengine saa 5 kwenda saa 6 hivi, ili tuelezee tu njia ambayo unaweza ukatoka kwenye shida ya kutumia miwani. Hakuna cha mchungaji, hakuna cha mtume, hakuna cha mwinjilisti, hakuna cha mzee. Takusomea maandiko ambayo yanataka ukiambatana na Mungu lisiweko tatizo litakalo kukuta kwa sababu ya uzee. Ni Mungu kwa sura gani uambatane naye? Umwombe kwa sura gani? Umshike kwa sura gani? Nagusa tu miwani kwa sababu niliona huruma fulani mahali fulani. Nimetaka niguse hilo, lakini baadaye nitawatangazia jambo lingine, jinsi ya kutoka mazima, kutoka jumla. Kwa hiyo Jumapili kikosi kazi cha Injili pale Mbeya, njoo tu, njoo, utaweka kwa kipindi maalum, tutatoa maelezo, hayatakuwa marefu sana, na huenda baada ya pale utakuwa mwisho wa kutumia miwani, vinginevyo kama unayatumia kama fashion, lakini mizigo ile unakuwa macho manne, na pia unazalisha matatizo tena na tena na tena. Utapata maarifa hayo Jumapili, kikosi kazi cha Injili, njoo pale ama kwenye matawi yetu yaliyo katika mikoa mbalimbali ya Tanzania ama yaliyo mahali kadhaa Kenya, duniani, Marekani na maeneo kadha wa kadha. Unaweza kuwasiliana na watu walio jirani na mkoa uliopo, wilaya uliopo, nchi uliopo, wakakupa ushauri wa mambo mawili matatu, na muda tutakaokuwa hewani. Inawezekana tukawa YouTube hewani, ingawa sio kipindi cha kuwa hewani YouTube muda huo, lakini inawezekana tukawa hewani. Kama sivyo, huwa tunakuaga Telegram meeting, wanatuona kanisani na sisi tunawaona popote walipo duniani, ili awe na adabu kwenye ibada, kwa sababu kufuatilia kwa YouTube au Facebook anaendelea na shughuli zake huko, anasema anasikiliza, lakini akifanya kwenye Telegram meeting, tulikuwa nafanya Zoom meeting, lakini ilikuwa na gharama kubwa za megabytes. Baadaye tukapata njia Telegram, tunafanya, tunaonana, unatuona na sisi tunakuona. Kwa hiyo kwa wengine walio peke yao katika nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, huwa anakaa tu pale kwenye kiti sehemu iliyotulia, anafanya ibada pamoja nasi, na sisi tunamuona, na pengine tunamwekea mifano kwa kumtaja mahali alipo, anacheka, tunamuona, tukicheka anatuona. Karibu ushiriki ibada hizo. Karibu ushiriki ibada hizo. Kama sio wewe unayeumwa macho moja kwa moja, uenda ndugu yako, njoo upate maarifa, utamsaidia. Utamsaidia. Neno langu ni ile ile, tenda wema hata kama mtu alikukwaza, hata kama mtu anakosa, lakini mahali panapotakiwa kumtendea mema, wewe mtendee mema, usimsimanga, alafu baadaye akishuka atajifunza huko mbele, atakushukuru huko mbele. Mengine nadhani Mungu Roho Mtakatifu atajazia ndani ya roho yako kuonyesha nimemaanisha nini, nimetaka nini, nataka nini kitokee, ujifunze nini. Lakini najua umeshajifunza jambo pana. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, sema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.